Karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital, tupo na interview maalum, mwalimu wa Namungo, mchezaji amewahi kufanya makubwa kwenye ngazi ya national team upande wa club akiwa na Young Africans, Shadrack Nsajigwa maarufu kama Fuso. Mwalimu, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Safi, naona mlikuwa mnaweka vijana sawa sawa kipindi hiki cha kalenda ya FIFA.
Yeah. Tupo tulikuwa naendelea na session hapa, tumemaliza basi. Yeah. Najiandaa kwenda kupumzika.
Nini mwalimu ambacho mmekiona kama mapungufu kwenye timu ambacho mkaona mkifanyie kazi kipindi hiki kabla ya ligi kurejea?
Unajua kuna maswali mengine mi ni mwalimu msaidizi tu. Kuna vitu vingine mi siwezi kuvielezea moja kwa moja kwa sababu nani yupo, mwenyewe yupo. Kwa ni vizuri labda kuna maswali mengine naweza mkaelekeza. Yaani maswala ya mbinu ya ufundishaji yeye ndo anaweza kayajibia. Yeah.
Kipindi hiki cha mpito ambacho mwalimu mnapita ni kwa namna gani kwa uzoefu ambao uko nao, kwa sababu umecheza mpira kwenye kiwango kikubwa, umekuwa ukiwasaidia vijana kuhakikisha kwamba mnapita kwenye hiki kipindi?
Nafikiri hii kipindi ni kile ambacho tuna, kama ulivyosema tu, kama kipindi cha mpito tufanye vizuri, lakini nafikiri ni makosa sana ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya kazi na mchezaji mmoja mmoja then kwenye timu. Ukiangalia hata jinsi tunavyopoteza mechi, labda tuna concede goal, inakuwa kosa linaanzia kwa mtu mmoja ambaye alikuwa anaweza sio makosa ya kitimu. Kwa hiyo unaona kosa nani ya timu iko vizuri, kwa hiyo kwenye ya mchezaji mmoja mmoja tunawasaidia ili hata tulipokuwa nafanya hapa ni kuwasaidia kuboresha viwango vyao kwa yeye mwenyewe binafsi. Yeah.
Quality ya timu mwalimu unaizungumzia?
Nafikiri tuna mchanganyiko mzuri. Tuna mchanganyiko mzuri. Kuna sehemu tu chache ambazo labda zinahitaji kurekebishwa, lakini nafikiri tuna mchanganyiko mzuri ambao kama wataendelea kufuata vile mwalimu head coach anavyoelekeza na tunavyotaka jinsi vile vifanyike, nafikiri tutaenda vizuri tu.
Naamini ni mara yako ya kwanza mwalimu kufanya kazi na Mgunda kwa kipindi hiki cha hizi wiki kadhaa ambayo umekuwa naye, unaona ni mwalimu wa namna gani ukilinganisha na walimu wengine ambao umefanya nao kazi?
Walimu mara nyingi huwa watofautiana sana, wanatofautiana tu kwenye ideas. Nini ambacho anataka, umeona yeye kwa timu ambayo anataka, labda mfumo gani ambao anaenda kutumia zaidi. Lakini ukiangalia ile tabia zake binafsi ni mwalimu ambaye anaweza akawashirikisha, sio mchoyo, ana upendo, yuko straight, anaongea moja kwa moja kama anakuelekeza hivi nini. Kwa mimi nashukuru kwa naye kwa sababu bado yeye ni kama mzazi wetu sisi wengine, kwa naendelea bado kujifunza kwake.
Shadrack, wewe ni muumini wa mbinu za namna gani? Maana kila makocha huwa wana sifa tofauti. Wewe kama wewe ni muumini wa mbinu zenye kushambulia sana, kwenye kujilinda?
Sasa mimi siwezi kuongelea nani idea yangu kwa sababu niko chini ya mtu. Yaani hiyo yeye siwezi kuiongelea. Ningekuwa mimi labda ndo head coach ningekwambia idea yangu iko hivi hivi hivi. Mimi na support idea za kwake.
Una nafasi ya kushauri pia.
Niko nyuma kupitia nani ya kwake, sio ya kwangu mimi. Na mshauri kwa yeye idea zake anazotaka yeye kuweka kwenye timu. Kwa mimi ndo naweza nikawa na uelewa na mshauri, lakini sio kuweka vitu vya kwangu, no. Yeah.
Mwalimu, nikurejeshe nyuma kidogo. Nakumbuka wakati niko mdogo nilikushuhudia, sikukufaidi sana. Unajua vijana wa 2000 sikukufaidi sana. Lakini nimekuona ukicheza mwalimu, ukitumika upande wa kulia national team, upande wa kulia pia kwenye kikosi cha Young Africans. Baadaye ukatransform ukaja kwenye upande wa ualimu. Niliona mechi ambayo nakumbuka ni uwanja wa Benjamin Mkapa, ulifunga penalty ya mwisho kama sikosei, ilikuwa na Ivory Coast. Mwalimu, ni miongoni mwa mafanikio yako makubwa kuyapata kama sikosei, ukiwa na timu ya taifa. Nini ambacho kipo kwenye kichwani mwako ambacho pengine hakiwezi kufutika kuhusiana na mechi ile?
Nafikiri unajua kwenye nchi yetu sisi kupata ubingwa hivi ni mara chache sana kunyanyua kwenye hao mashindano. Kwa hiyo ukifikaga stage kama ile ambayo ilikuwa ni finali, nafikiri ilikuwa ni ya CECAFA, umeona Challenge Cup. Kwa hiyo ukifika moment kama zile lazima ndo trophy ambayo tuko nayo, ambayo tulikuwa nafikiria tunaweza tukaichukua na tulikuwa finali.
Kwa ilikuwa ni sehemu ya kuamua, kwa ukifunga mnaweza mkawa mabingwa, ingawa ilikuwa ni penalty ya mapema, lakini tuliamini kama tunaweza tukapata goli lile tunaweza tukabeba ubingwa. Na kitu chochote mkikianza kama ni cha mashindano, mwishoni mkiwa mnaweza kushangilia, lazima muwe na furaha. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya nani. Na ukitokea kipindi kile, haya ubingwa gani umenyenyua? Kwa ni sehemu ambazo yani ni kumbukumbu ambazo za ubingwa wa sehemu fulani, region fulani, umeona.
Nakumbuka shughuli mbalimbali zilisimama hapa. Watu walitoka uwanjani wanaimba, nani kawaua babu, nani kawaua?
Ni moment ambazo zina kwenye kazi zetu hizi kuna vipindi vibaya na vizuri. Kwa hiyo ikifika vipindi vizuri lazima uenjoy. Na ikifika kipindi kibaya watu wanakunyosha vibaya, inatakiwa calm down, uangalie mambo mengine yanaenda, ujipange vizuri, urudi kwenye ile hali. Yeah.
Kwa namna gani wakati ukiwa mchezaji ulikuwa una face mazingira magumu ili uwe msaada kwa vijana ambao sasa hivi wanakuwa?
Nafikiri ni kutulia. Kwa sababu mazingira magumu huwa yanahitaji sana watu watulivu. Kwa sababu mazingira magumu yanaamsha hisia, hasira, sijui nini. Kila kitu kitatokea, watu watakusemeni, watafanya hivi, ambaye hakupendi ndo hapo hapo atakusibu. Kwa inahitaji utulivu, mjue jinsi ya kuhandle vile vitu na kuongea vizuri kwa watu ambao mnaongoza. Hicho ndio kitu kikubwa. Lakini nyinyi ambao mnaongoza mkipanic, wale nao wanakuwa wamepanic, hamwezi.